Mtazamaji, Darubini inaanza sasa. Mimi ni Ben Chumba.
Nami naitwa Nancy Okware, mtangazaji wa lugha ya ishara ni Lensa Odingo.
Katika taarifa yetu kuu ni kwamba abiria leo asubuhi walilazimika kutembea kwa miguu baada ya baadhi ya wahudumu wa magari ya uchukuzi wa umma kusitisha huduma zao na kufunga barabara.
Wahudumu hao waligoma kutokana na madai ya vurugu na kuchomwa kwa magari yao na wahudumu wa bodaboda.
Mtazamaji, wamiliki wa matatu wameamua kugoma kila Jumatatu hadi serikali itakaposhughulikia kilio chao na kuweza kuangalia maslahi hao ambao wanasema ni ya unyanyasaji.
Abiria leo walikwama baada ya mkanganyiko kuhusu mgomo uliopangwa na wahudumu wa magari ya uchukuzi wa umma, hali iliyosababisha msongamano mkubwa wa magari katika jiji la Nairobi. Foleni ndefu zilishuhudiwa katika vituo vya magari huku abiria wengi wakilazimika kutembea umbali mrefu au kutegemea bodaboda ili kufika walikokuwa wakielekea. Rais wa chama cha wamiliki wa matatu Albert Karakacha amesema mgomo huo ulichochewa na unyanyasaji unaoendelea dhidi ya wahudumu wa matatu unaofanywa na waendeshaji wa bodaboda katika miji mbalimbali, ikiwa ni pamoja na visa vya magari kuteketezwa.
From last year up to January, we are talking about 20 vehicles which have been banned. And what we are telling our passengers, that is customers, we are sorry for what has happened, but we are trying to fight for your rights because we know very well if the vehicle is banned and it has the passengers, all of them will perish.
Akitangaza mipango ya kufanya mgomo kila Jumatatu, Karakacha alisema wamiliki wa matatu wako tayari kufanya mazungumzo na serikali ili kutatua mzozo huo.
So what we are telling the government, they need to listen to us. We are ready to sit down. This is our country, and the president said very well that he'll protect the properties and the Kenyans. So he must come, we sit down with him.
Ingawa hali ya kawaida ilirejea baadaye, madereva walisema mgomo huo ulisababisha hasara kubwa, huku wakitoa wito kwa serikali kuingilia kati haraka na kukomesha unyanyasaji unaodaiwa kufanywa na wahudumu wa bodaboda.
Kazi iko mzuri juu watu walikuwa wanaogopa ogopa.
Tungelitaka tu serikali siku zijazo iweze kutumia ile mikakati ambayo inafaa na kuchukua sheria, kuchukulia wenye wamefanya vitendo kama hivyo sheria, kwa sababu huu ni uhalifu. Huwezi kachomea mtu gari ambao ni ya loan na umeichoma into ashes, na at the end of the day we mwenyewe maybe probably we ndio una makosa.
Ingekuwa ni kwamba watu wa pikipiki, vile ambavyo matatu ziko na sako, watu wa pikipiki pia wangetengenezewa sako yao, ndio in case kama kuna mgogoro ambao umetokea wa kuchoma gari, wanajua huyu ametoka sako fulani, idara ya pikipiki lakini ni sako fulani, so kupatikana inakuwa ni haraka, then huyo mtu anachukuliwa sheria.
Jacqueline Macharia, Darubini.